ChainOfLove sehemu ya 7. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Faruk, shemeji wa Mima, alikuwa amefika nyumbani kwa Mima, yani mume wa Mariam, kwa ajili ya kuweza kumuulizia mkewe. Lakini alipofika Mima alimkaribisha ndani akimwambia eti atie tu baraka kidogo chumbani humo. Faruk kwa kuamini kwamba mkewe anaweza kuwa ndani mule alikubali kuingia. Mima kwa uchokozi akawa akitikisa wao lake kwa fujo kusudi tu ampagawishe shemeji yake, wakazama ndani. Kama kawaida yetu tunaachana kwanza na hao, tunakuja upande huu hapa wa kina Vicky na Emmanuel. Nikumbushe tu kutoka sehemu ya kwanza kabisa unaweza kuipata simulizi hii ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Search tu Mnyororo wa Mapenzi au ChainOfLove 01 utaweza kuipata simulizi hii. Naam. Kule tulikomwacha Vicky na Ima. Vicky baada ya kupewa taarifa kuwa anaitwa na mwalimu wake hakusita, haraka sana akaelekea. Muda mchache baadaye Vicky alikuwa aliposimama mwalimu wake Ima. Alikuwa kaukunja uso kwa hasira, mdomo pembeni, mikono kifuani. Ah, vipi mchuchu? Ima akaanza mazungumzo baada ya muda mrefu Vicky kufika na kusimama akiwa katika hali ile. Vicky akamtazama Ima usoni, wakajikuta wakikutanisha nyuso zao. Ima, Vicky akaita. Hivi ni kweli unanipenda mimi wewe? Ah, Vicky, swali gani hilo sasa? Ah, nimekuuliza unanipenda? Hilo swali nadhani sote jibu litabaki kuwa ni lile lile. Labda liongezeke tu mtindo wa kutamka. Lakini kiukweli hata moyo wako ukiuliza kuhusu hilo hauwezi kupinga. Sasa mbona kidemu chako kinanizalisha mbele yako afu umetulia tu? Ah, hapo ndo unapokosea Vicky. Yule mimi sio mpenzi wangu, elewa. Mbona sana nipo vitisho kila tunapokutana? Nadhani anatumia tu nafasi yake ya ualimu tu kwako. Lakini kiukweli moyoni mwangu hayupo kabisa. Kwanza mimi na wanawake weusi wapi na wapi? Mimi nataka rangi bwana. Hata tukiwa chumbani hakuna haja ya kuwasha taa. Sasa yule cheusi manga la vile mimi nitampeleka wapi? Ima alizungumza huku akimshika shika Vicky mashavuni. Vicky akajikuta akitabasamu. Niambie kipenzi. Ima akazungumza akiachia mashavu ya Vicky. Mimi nataka breakfast nikapate na wewe. Oh, it's time eh? Ima akazungumza huku akiupindua mkono wake kuangalia muda kwenye saa aliyoivaa mkononi hapo. Yeah. Okay, basi twende. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea upande migahawa ilipo ndani ya chuo hicho. Akiwa mgahawani anapata kifungua kinywa, mara simu yake ikaita mlio usioendelea. Alipotoa mfukoni akakuta ni ujumbe mfupi wa maneno, akaufungua. Hello, hope upo poa. Alitabasamu baada ya ujumbe ule, hasa baada ya kumtambua aliyetuma ujumbe ule. Huyu alikuwa ni kijana machachari Joel, na ujumbe huo ulikuwa ukitoka kwa Helen. Akaanza kucharaza vicharaza vya simu yake kujibu ujumbe ule. Yeah, nipo poa. Pande zipi? Akautuma. Akaendelea kupata kifungua kinywa huku kichwani mwake akijenga ujumbe ule utakaojibiwa na yeye atatakiwa kuujibu vipi. Akajikuta akitabasamu. Kisha kuisha huyo. Akajisemea kimoyoni moyoni kwa kitabasamu, mara ujumbe ukaingia. Nipo jobu. Wewe upo wapi? Akaandika wake baada ya kusoma ule, akautuma. Joel akajibu, nipo ghetto. Helen akajibu, hujaenda job leo? Joel, sijaenda, najisikia uchovu sana. Nitamani tu ningepata huduma ya massage. Helen, oh, si umuite wifi jamani. Joel, kwa nini sio wewe jamani? Kimya. Joel akaendelea kumalizia kifungua kinywa chake huku akimvutia kasi Helen. Alihisi huenda ni wazi Helen aliuziwa mbuzi kwenye gunia. Kilichosababisha wazi hayo ni kutokana na uchangamfu ule wa Helen. Ni vigumu sana kwa mdada kumuonesha uchangamfu mwanaume aliyewasiliana naye kwa simu pekee pasipo kuonana. Ni wazi mama atakuwa kafanya yake hapa. Wacha nisidembe naye hivi hivi. Mbona ataelewa tu. Dada, chukua pesa yako hii. Joel akazungumza akimnyoshea mkono aliyemhudumia kifungua kinywa. Baada ya mhudumu kuipokea ile pesa na kurudisha iliyobaki, Joel akaanza safari ya kuelekea kibaruani kwake.
Joel hakuwa na kazi ya kudumu. Alikuwa mbeba bidhaa zilizonunuliwa katika moja ya kijiwe cha kuuza matofali na vifaa vya ujenzi, yaani hardware. Akiwa njiani anatembea, mara ujumbe ukaingia kwenye simu yake. Akasimama na kufungua. Alitabasamu baada ya kugundua ujumbe huo umetumwa na Helen. Akaufungua. Oh, naogopa kupigwa na mwenye mali. Joel akatabasamu baada ya kusoma ujumbe ule, akaanza kucharaza kuujibu huku akitembea. Joel: hupaswi kuogopa, yupo kukulinda. Helen: oh guy, nani huyo? Joel: ni mimi. Helen: Joel: naweza kuonana na wewe leo besti? Helen: Si mgonjwa wewe jamani? Joel: nadhani kuona ugonjwa wangu utakuwa ushapona. Helen: una vituko wewe. Haya, saa ngapi? Joel: nadhani jioni hivi. Helen: wapi? Joel: chagua wewe pazuri. Helen: kama vipi pale pale pajana, Onezi. Joel: kwani tusitafute sehemu ya utulivu? Helen: mbona hata pale pana utulivu tu. Joel: okay, basi sawa. Helen: poa, ngoja nikuache, nitakucheki baadaye. Joel: poa kipenzi. Joel akaachia tabasamu baada ya kumaliza mazungumzo hayo na Helen kupitia ujumbe mfupi wa maneno. Kama nilivyosema, huyu kauzua mbuzi kwenye gunia, mwache tu, tamtengeneza mbona. Joel akajisemea huku akitumbukiza simu yake mfukoni. Je, unadhani ni nini kitakachotokea pale Joel atakapokutana na Helen? Helen anajua ana chat na Ima, lakini Joel yeye ndo anayejua, japo haelewi ilikuwaje mpaka Helen akawa anamchangamkia vile, huku yeye akiamini kwamba ni kwa mara ya kwanza tu wamewasiliana kwenye simu na wala hawajawahi kuonana. Unadhani itakuwaje? Dondosha comment yako hapa chini ikiwa unasikiliza simulizi hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuweza kubashiri nini ambacho kitakachotokea. Lakini pia hatujajua Jemima na Faruk ilikuwaje, lakini Emmanuel na Vicky nini mwisho wao, lakini pia Madam Joyce. Mimi ni DON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, mtunzi wa simulizi hii bila kusahau kwamba ni Hans Maslin, na kutoka studio Simulizi Mix. Basi utaweza kupata simulizi hii na nyingine nyingi ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tena ndani ya sehemu ya 8, Chain of Love.